Utoe kitu huko ulete kwenu ni ngumu. Ndio unakuta watu wengi wanatoka lakini hawarudi na chochote. Hata wengi ni wale urudi bila chochote. Hata anarudi mzee wa miaka ama mama dada anarudi akiwa amezeeka, lakini hajarudi na kitu. Haleluya. Alipoenda katika ule mji hakutaka kujua ni roho gani huwa zinaongoza mji huo, ni madhabahu gani huwa yanaongea ndani ya huo mji, ndiye aweze kukabiliana na hizo roho na ajue mstari wa mapambano uko pande gani, kwa sababu nafaa nikimbie kwenye mstari wa mapambano ndio nikabiliane na hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bure kama sio hivyo ndio utoke na kitu. Hata mtoto wengine hata wanatoka, hata kama alikuwa na watoto watatu, wengine wanakufia huko, wanarudi hata na mmoja. Si mnaonaga hivyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda ananyang'anywa mpaka ananyang'anywa watoto, anarudi akiwa hana kitu, anarudi hana ndoa. Wengine anaenda ananyang'anywa, anarudi akiwa hana chochote. Maisha yameharibika, hata ndoa imeenda. Umeishi town, ndio unakuta mtu anachekelea mwingine, anamwambia yeye, huyu mtu alienda kupotelea town, sasa ndiye amerudi akiwa hivi na hana kitu, hata nyumba sijui kama watoto alitupa town. Hizo vitu mtu anaongea hajajua. Praise the Lord. Mwenye alienda katika ule mji na akaingia katika ile seti, akwenda aketi vizuri, ataka kujua roho zinazoongoza mji huu, madhabahu yanayoongea ndani ya mji huu ni aina gani, ndiye aweze kutafuta laini ya kupigana vita, atoke na kitu. Bure nimekuambia, haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, hiyo sasa sio shida. Mapepo hayatambui masomo, si ndio? Shetani hatambui hiyo. Utaweza soma, unaweza soma, lakini kabisa atafunga milango ya kazi zote na utaishi tu hivyo na unatembea hivyo. Hii si mambo na hiyo, hii ni mambo na kutafuta sauti ya Mungu. Ni wapi nitasimama nipigane vita hivi? Ni wapi nitasimama nitembee vile inastahili? Ukikuta madhabahu kama hii na Mungu anakusaidia kujua ninafaa kusimama hapa, niko na hakika utaenda kwenu. Unasikiaga nikiambia watu hapa mtaenda kutembea kwenu na magari. Praise the Lord. Ni kwa sababu niko na hakika kama unaendelea kunyenyekea na kutulia ndani ya madhabahu haya, niko na hesabu ya hapa. Praise the Lord. Ninajua ile roho tutapiga kwanza kwa laini yako. Na hata unapoingia kwa madhabahu unatulia tu, unanyenyekea kwa Mungu, Mungu atatufichulia ni shida gani sana inaweza kuwa inakukimbiza zaidi. Praise the Lord. Ndio tuweze kwenda na hiyo tuiweke chini, hiyo roho tuikanyange chini. Ndio unasikia muombaji akisimama hapa anahakikisha ametandika kona zote. Ama hamsikii? Haleluya. Amegonga kona zote. Yule ajui anamwangalia tu, hata bandara hawa anasema yes, yes. Akisikia imetolewa risasi anasukuma inaingia, si ndio? Si nimewafunza hii vitu. Nimewafunza haya mambo. Ukisikia inagongwa usherati, gonga. Kwani usherati iko sawa? Utatoka hapa town basi ukiwa huna kitu sababu ya kuegemea upande huo. Kama ni umaskini, roho za umaskini zinakufuata hapa, zinafunga milango ya aina. Ukisikia roho ya umaskini imegongwa, mbona unanyamaza? Sukuma hiyo risasi iingie. Haleluya. Unatangaza yes, nimeisukuma power ingie ivunjike kwa jina la Yesu. Vizuizi vya kuzuia hata hili neno kwa saa hii tunaviondoa kwa jina la Yesu. Yes, tunasukuma inagonga ndani. Praise the Lord. Sasa hapo ni mtu anajua, anasema niko tayari na nilikuwa ninakuja katika mstari wa mapambano kwa sababu ya kupigania nyumba yangu, kupigania maisha yangu, kupigania mji wangu na familia yetu kwa jumla. Maana ulitoka nyumbani na hata wale wengine walisema ulienda kutafuta. Saa zingine unakuta mama anakupigia simu, mama baba anakuambia nitumie shilingi 3,000. Ha? Ha? Yes. Ama ana makosa ya kupiga simu, anafaa apige na atumiwe kama unajua. Haleluya. Na ujue ukiingia kwa mji kama huu, kama uko na Mungu, ukitafuta Mungu, kuna wakati ule atakuwa amekuficha. Sina semanga hivyo. Atakuficha kwanza, akuandaa hata wao wakupigiangi simu kama umefichwa. Hawakutafutangi, ni mpaka upigane vita ushinde ndio watakumbuka kuna mtu wetu ako vitani na ameshinda. Haleluya. Tuko pamoja? Hata kukutembelea wakutembelea ukiwa kwa vita, huwa wanazuiliwa upigane vita kwanza ushinde.
Ushinde. Sasa ukishashinda utasikia simu italia, nitumie 500 na sasa hiyo uko nayo, ndio usiaibike. Praise the Lord. Na ndio mpitane sasa, umaanishe nimepigana vita na mimi nimeshinda vita. Kuanzia saa hii maisha yangu yatakuwa tofauti. Na kuanzia hapo, kama uko na hekima na unaelewa kile ulikuwa unafanya, hakika utaona mtaanzia sasa kupitana ile nasema tunapitana sasa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Sasa hiyo ukinyamaza hivi na hii wiki yote siku 6 huko huko kwa anga yao, mnakutana na wao, mnaonana na wao, mara wamevaa hivi, mara wanakuangalia hivi, mara wanakuangalia jicho moja. High five. Si ni huko mnakutana? Okay. Siku nyingi ziko pande gani? Si ni huko? So unafaa kuwa umeweka msingi vizuri, tukiingia hapa usilale. Ukiingia kwa mstari wa mapambano hakuna kulala. Hakikisha umetandika vizuri, umeachilia vizuri, ndio ukiingia huko kesho mtakutana. Salamu watakusalimia mpaka na mkono, na wamenenea mikono yao. Wanasema nikusalimia hivi anifuate. Ama si wao wanajua kwao. Nikimsalimia hivi akipata pesa aniletee. Ama sio hivyo? Nikimsalimia hivi nimefunga kazi zake. Na unakutana huko huko. Kama haukuwa umejiandaa, kama haukuwa unajua wakati ule ulikuwa pale kwa nafasi yako uitumia vizuri. Nimesema mji ndiye huu, utauangalia tu. Utakuwa unakuja unaona watu wanajenga, lakini unashindwa wanatoa pesa wapi? Unakuta hivi kama hiyo barabara yote imejaa magari, unashindwa kwani hawa si ni watu wana drive? Haleluya. Haujalaaniwa. Haleluya. Shida iko mahali ambapo hujataka kujua vile unastahili kutumika. Ule ametumika hivyo unamuona, huyu ametumika hivyo unamuona. Lakini wewe ambaye umepewa nafasi ya laini yako unaiacha hivyo. Ukiingia kama hapa tuko tunaomba, wewe ni kama unaanzia kuchoka. Unachoka tukiomba, badala uwe ustuke ni aje maombi yameisha. Kama vile wimbo umekatika tukauliza woi, hapana, tuko na roho. Si ndio? Sinaona vile tumerukaruka hapa. Mpaka huko wamesema hapana, tuongezee hata dakika kidogo. Hiyo hata wakati tunaomba ni hivyo. Sema hapana, isikatike. Ukiona unashangaa unauliza, siamalize tuketi. Siamalize. Unajua wanakungojea kule nje. Wakwambia si jana ulikuwa unasema tuketi. Wanakurarua. Haleluya. Tumekuja kwa Mungu tuwe tayari kusikia na kutaka kufanya vile Mungu anataka. Haleluya. Tubadilike, tukubalike mbele za Mungu. Haleluya. Sasa kama tutakuwa wagumu kwa mioyo, tutakaa sana. Nimekueleza kuhusu vile mji unakaa, hautajua ni nini nafaa ufunzwe upigane naye ndani ya huu mji. Haleluya. Utaishi kulia kama ni nyumba, useme ndoa yangu shida, maisha yangu shida, watoto wangu shida. Wewe umewahi taka kujua ni roho gani zinafanya kazi? Okay, ako wapi mwenye anakusaidia? Hata mwenye angekusaidia basi ukienda pale ni ukawaida, utajua kweli? Eh? Hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa tumekuja Mungu atusaidie kujua vile tunastahili kukaa, vile tunastahili kubadilika. Kisha kwa njia hiyo, kwa sauti ya Mungu tuweze kuelekeshwa. Twendeni hivi sasa, barabara ndiyo hii. Sijui kama umewahi enda safari na hujui barabara, lakini uko na mwingine anajua. Wewe hujui lakini uko na mwingine anajua. Hauna stress. Kwa sababu sasa ile mnaendanisha tu hivi, aidha mnatumia miguu, anakuambia sasa tukifika hapa hatuendi na hii barabara, tukienda na hii itatupeleka sijui mbali. Sasa tutumie hii, mnaingia, si ndio? Yes. Mnaenda, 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 mnafika mnakuta diversion tena, kuna barabara nyingine zizi zinakaa hivi. Haya, anakwambia sasa hatufuati hii, tunaenda tunaacha hii kubwa tupite na hii kwanza. Si unaona hakuna stress? Na mnaenda express mpaka mahali mlikuwa mnaenda. Sasa unaenda vizuri kwa Mungu. Vile tunakuja sasa ni kujua barabara. Barabara tuwakilishwe kwa Mungu, kisha tuoshwe. Tukishaoshwa tukubali njia za Mungu, tukubalike mbele za Mungu. Sasa tupelekwe mbele za Mungu hapa. Hey, Mungu huyu amekuwa sawa, si ndio? Huyu amekubalika. Hata kama ulikuwa mbaya kiwango gani, Hata kama wewe ndio ulikuwa mbaya kwenu kuliko wengine wote, sasa hiyo sio shida. Baada ya kukubali Mungu huyu, haleluya, baada ya kukubali sauti ya huyu Mungu na kuambia utakubalika mbele za Mungu na utaakilishwa mbele za Mungu na mambo yote yatabadilika tena kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Wengi tumekosea na kufikiria na kusema na kuwaza na nini, basi tutafika tuachane na hayo. Praise the Lord. Tukiachana na hayo turudi kwa njia za Mungu, tukubalike mbele za Mungu, then sasa tuwakilishwe mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Sijui kama umewahi taka kazi ama umewahi kukutana na mtu anataka kazi, lakini anataka kazi kwa huyu, lakini hajui huyu. Praise the Lord.
Amen.
Iwe unataka kazi kwa huyu mtu lakini haumjui, lakini uko na huyu ama huyu ambaye huyu anajua. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Sasa unafikiria unasema, sasa nimesikia kuna nafasi kwa huyu mtu, lakini sasa nikienda hapo anijui, eh? Lakini uzuri wewe unajuana na. Tuko pamoja?
Yes.
Tunaelewana?
Yes.
Basi unatumia njia gani? Si ndio?
Yes.
Alafu huyu akulete hapa sasa. Mwambie sasa, mimi jamani niko na shida. Nilikuwa natafuta kazi gani? Ya kufanya. Na sasa nimesikia mtu fulani ako na hiyo kazi. Lakini hatujuani. Na ninaachia, ninajua wewe mnajuana. Nilikuwa nataka sasa kama unaweza nipeleka kwake uniakilishe pale. Anaamini huyu sababu anamjua, akikupeleka utakubali. Uliona kitu kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kama ulikaa na mtu huyu vizuri, ama vile anakujua na njia nzuri, anakushika mara moja sababu anakujua. Kama hakujui vizuri na yeye anaogopa kuharibu jina yake wapi? Ama sio hivyo? Si hayo ni mambo yamejaa duniani. Yako hivyo sasa. Ndio anasema kwa sasa hivi vile tuko kwa sasa, ndio tulifanya mengi na tumetoka katika misingi isiyotupeleka mbele za Mungu direct hivyo. Lakini vile tumewekwa wakati huu ni wakati wa sisi wenyewe tumepatiwa kizima hapa mahali pa kuoga mauchafu yote. Haleluya.
Amen.
Tukishamaliza kuoga na kuwa safi, tupelekwe mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Na tukubalike mbele za Mungu na tupokee baraka zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Are we together?
Yes.
Sasa mambo ni hayo. Safari ndio hiyo. Unapokuja sasa, fikiria kwamba niko tayari kufuata njia za Mungu ipasavyo. Nikawaambia ndio unaona tuko na hii maji hapa. Maji haya ni maji. Maji haya kazi yake ni kuosha mtu. Tukitumia andiko ambalo Yesu akasema watu wafanye nini? Ha? Wabatizwe. Wakibatizwa wawe nini? Wazaliwe upya. Very good. Wazaliwe tena. Wakishaingia kwa maji hawa watu wazaliwe upya. Tunapotumia hilo andiko tunaomba Mungu atusaidie tunapoingia kwa maji, usirudi kuwa ule ulikuwa. Usirudi kuwa ule wa tabia zile. Usirudi kuwa ule mwizi, ule muongo, ule mkora, ule msherati. Unarudi kuwa upya. Anasema ndio wazaliwe na maji upya, awe kiumbe kipya. Akitaja jina kuzaliwa, kuzaliwa unajua hakuna mtu mzima uzaliwa. Kuna mtu mzima uzaliwa? Hapana. Anazaliwa mtoto mdogo ambaye hawezi tukana, hawezi iba, hawezi ongea uongo. Ndiye huyo tunazaa mtu mzima, lakini akiwa kama. Haleluya. Tunaelewana? Basi safari ndiyo hiyo, maji ndiyo hii, safari ndiyo hii. Sasa vile tunakuja ni tukuje kama tumeamua kumuona Mungu. Mungu hajakataa kutubariki. Mungu hajakataa kuturudishia neema. Mungu hajakataa kutuhubiri Injili, hapana. Hajakataa twende ng'ambo. Haya yote yako na yako wazi. Lakini kile ambacho tunapatiwa kwa saa hii ni mahali ambapo tutajizoeza kwenda pale tumwambie Bwana tumekurudia. Na Mungu anapoangalia ndani yetu anakosa unafiki ndani. Anaona mtu ambaye amenirudia.
Haleluya. Unamwambia Bwana, nimekurudia. Mungu anaona mtu ambaye amemrudia pasipo kuangalia mchungaji. Useme mchungaji hana shida, sababu sasa hata ukinificha mimi ndio Mungu. Hapana, ukificha huyu dada, huyu dada ni Mungu. No, sasa utakuwa umeingia kiwango ya kwamba nimekuja kumtafuta Mungu, nibadilike, nikubalike. Sasa hapo vile umeingia, Mungu ako tayari, anangojea mtu kama huyo. Ni wa huruma tangu zamani. Haleluya. Kila Mungu ameona hapendi ni mtu anayekuja na unafiki na anataka aendeleshe unafiki kwa nyumba ya Mungu, kwa upande huu wa Mungu ambaye hakuna mahali pengine tumebakishiwa ni pande hii. Tukisimama sisi pande hii tumwambie Bwana tumestubu, sisi tuko tayari, tusamee makosa yetu, hata yale ya wazazi tunaweza kuwa walitenda, tumekuja tena hapa tunakuomba utusamee, sisi tumejiachilia. Anatuangalia, anatuangalia na anaona watu hao sasa wamemaanisha kile wanasema, na anasema ni sawa, sasa nimewasamehe, kuanzia saa hii nawapigania. Haleluya. Ndio unakuta sasa tumeanzia sasa kurudishwa, ndio tunaanzia kurudishiwa. Ndio hii madhabahu sasa, ndio hii kanisa ilianzia haina kiti, si ndio? Yes, sasa imeanzia kurudishwa ama? Yes, kiti ilikuwa ile 12 ambayo ilikuwa nje huko. Maisha ni hayo, lakini ndio hawa sasa wanapitishwa tena, mnaletwa tena, mnaletwa tena. Kwa hiyo hivyo ndivyo hata wewe unaletwa, hivyo ndivyo unaletwa upitishwe kwa jinsi vile unaendelea kukubalika, vile unaendelea kuaminika, vile unaendelea kumpokea Mungu, ndivyo unaendelea kukubalika. Na kuna mtu bado amekatalia, amekatalia kwa unafiki, amekatalia kwa uongo, amesema ni yeye yule anioni leo. Hatuna haja na kuona Tuko na haja na kuona ushindi wako, tuko na haja kuona umerejeshewa, tuko na haja na kusikia ushuhuda, shetani ameshindwa, si ndio? Tuko na haja na kuona Mungu amekutendea. Yale walisema hautafanya umeyafanya. Hey, tuko na haja na kusherehekea siku ya harusi. Haleluya. Tuko na haja kuunganisha hapa. Inua mkono, sema mimi nitakuwa wako. Baada ya somo hili, baada ya mafunzo haya, kuna barua ninafaa tuandike leo na tuiakilishe mbele za Mungu na isomwe. Kama ni kazi haukuwa nayo, ifunguke kuanzia leo kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Kama ni nyumba, ndoa ulikuwa unataka tuiakilishe barua leo ya kutangaza kwamba mtu huyu amebadilika na amekubalika, anaweza kulinda nyumba na familia ikasimama. Kwa hivyo leo namwakilisha mbele zako Mungu na akubalike kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Ndio nasema tunapoangalia mambo haya, kuwa mwangalifu, soma akili yako, soma mawazo yako, yapange leo. Ukiona unastahili maji, uitishe maji, useme mimi nafaa niingie kwa maji. Ukiona unastahili kubadilika leo na uinue mikono uokoke, uamue leo. Ndio hii barua iandikwe tena. Huwezi ishi bila kazi na unalilia kazi, utalia kazi mpaka lini? Na Mungu anasema kile unahitaji ni kubadilika, tupate ripoti nyingine tofauti na ile ya zamani. Hebu soma hapo.
Ombi kwa ajili ya Onesimo.
Ombi kwa ajili ya Onesimo. Huyu ni Paulo alikuwa anaomba ombi hili kwa ajili ya Onesimus.
Onesimo.
Praise the Lord. Onesimus anaombewa ombi hili na Paulo akiandikia Philemon, akiongelea mambo ya mtu ambaye amemkagua, ametembea naye, amempima, praise the Lord, na akamuona mtu huyu kwa saa hii amebadilika na anafaa. Kwa hivyo naweza kuongea na mtu mwingine kwa niaba yangu na amsaidie. Haleluya. Tunasema unakuta ni ngumu sana uwakilishe mtu akuwakilisha aseme huyu ako sawa, huyu ako sawa, mchukue. Akienda aibe ule alimleta ndiye tunaangalia, si ndio? Tusomee.
Kwa sababu hiyo ningeweza kwa uhodari kabisa, nikiwa ndugu yako katika kuungana na Kristo, kukuamuru ufanye unapopaswa kufanya.
Kwa sababu hiyo Huyo ni sasa Paulo anasema
Lakini kwa sababu ya upendo
lakini kwa sababu ya upendo
ni afadhali zaidi nikuombe.
ni afadhali zaidi nikuombe.
Nafanya hivi ingawa mimi ni Paulo,
Nafanya hivi kwa sababu mimi ni Paulo.
balozi wa Kristo Yesu, Na sasa pia mfungwa kwa ajili yake.
Haleluya.
Amen.
Paulo alikuwa anajieleza, anaongea mambo haya, anaongeleza Filemon kwa ajili ya
Ya Kristo.
Sema Onesimus. Praise the Lord.
Alikuwa anaongea mambo haya Paulo kwa Filemon kwa sababu ya Onesimus.
Mimi kile nataka tuangalie hapa, Onesimus ni nani? Onesimus ni mtu alikuwa mwenye makosa mengi, si ndio? Onesimus alikuwa kama sisi vile tulikuwa. Onesimus alikuwa muongo.
Onesimus alikuwa mtu muovu, msherati, mzinzi.
Leo mimi hata sikukuu sijatoka hapa, hamjaona?
Alikuwa mtu wa kutenda kila uovu, lakini akafika mahali akasema no, enough is enough, imetosha.
Hii ni sikukuu ya tano ya mwaka ya tano ya kwamba sijatoka wapi? Hapa. Mimi hata sijatoka hapa. Sijatoka hata hii tuliulia hapa.
Kuanzia leo mimi nataka nibadilike na niwe mtu tofauti.
Tunashukuru Mungu na tunaomba kwa pamoja na wale wengine, nikasema wale hawakuwa na chakula, wale wanaweza kuwa mtu hana kitu anasema kabisa hana, tukutane hapa tukulie sikukuu yetu hapa na
Na alipobadilika akawa anatumika na nani? Haleluya. Hebu tuendelee.
Basi ninalo ombi moja kwako.
tusherehekee Mungu wetu na tufurahie. Hiyo mic iongee vizuri, ongezea ka sauti ile.
Ili katika siku hizo nilizoshikutwa katika kifungo,
Basi ninalo ombi moja kwako
Haleluya.
huwezi enda vile unataka.
Ninalo ombi moja kwako, si kusema hatutakuwa na pesa ya kwenda.
kuhusu mwanangu Onesimo,
Kuhusu mwanangu Onesimo,
Are we together? Si ati hauna kitu unaweza toka na
ambaye ni mwanangu katika Kristo,
ni mwanangu wa kiroho,
ulipe fare uingie gari uende hata kwenu ama uende Nairobi.
kwani nimekuwa baba yake nikiwa Kikristo, kwani nimekuwa baba yake nikiwa kifungoni.
unaweza fanya hiyo, lakini wakati huo uko kifungo, hauruhusiwi utoke.
Basi sasa niakilishe mtu saa hii.
Lakini kuna siku ambazo ni za kutoka. Hizo siku ambazo uko kifungoni, kuna watu mko nao kifungoni.
Akilisha mtu mtumishi.
Ndio sasa ndugu wake Paulo, kwa sababu ni kijana yangu, ninamjua na nimekuwa na yeye hata wakati nimekuwa katika kifungo.
Wali nataka kuwakilisha mtu huyu kwa akaongea kuhusu Onesimus. Praise the Lord. Tuko pamoja?
Na njia ingine, katika wakati huu niko katika uzito wa kupata na kung'ang'ana na huduma, huyu mtu hajania.
So kama vile tunaendelea sasa katika kazi, kijana, ukifikiri ukiniacha hapa ukujanga kanisa hapa after Sunday 5 unakuja moja, miezi 3 unakuja mbili, usifikiri kuna mahali tutakuwa tunaenda.
Haleluya. Sasa ndiye anaandika barua hii aweze kwenda pale apate msaada, kwa sababu hata wakati nilipokuwa kifungoni mtu huyu amekuwa pamoja na mimi.
Unaelewa? Hakuna mahali tutakuwa tunaenda, labda nikudanganye, na sitaki kukudanganya, nitakuwa tu nakuambia keep up, endelea tu, endelea tu, lakini najua uendi popote.
Kwa hivyo tumetembea na yeye.
Kuna mtu ambaye mnatembea na yeye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Na huyo ndio tunataka akienda akute hii sahani ni mbaya, asimamishe vizuri, si ndio?
Kuna mtu hajaniacha hata nikiwa katika hali ya ukosefu, hata wakati hatuna chochote, hata wakati maisha yamekuwa mazito, huyu anasema shikana mkono, nitakaa na wewe, nitatembea na wewe.
Huyo ndio mnaendelea pamoja, mnasaidiana, mnashikana mkono, mnaendelea. Ndio huyu sasa ako hapa.
Ndio huyu Paulo alipata na akawa anaandika hii barua kwa sababu sasa imefika wakati mtu huyu anafaa kuwakilishwa apate kazi.
Hebu tuone barua yake inaandikwaje, kwa sababu sasa hii barua tunaandika tukiandikia msaada wake ufike. Tuendelee.
Onesimo ni yule yule ambaye wakati mmoja alikuwa hafai kitu, lakini sasa ananifaa mimi na wewe pia.
Sema kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi sema kubarikiwa. Unajua hizi vitu zote ziko hapa leo. Naomba Mungu akusaidie ushike hili neno leo.
Akamwambia Onesimus ambaye nataka kukuletea saa hii ni yule yule, si eti ni mwingine.
Ikiwa kuna mahali umebakisha kidogo uchomoke. Ukichomoka hivi unipe kazi. Mimi niakilishe tu niseme huyu mtu amekamilika.
Wewe hautabadilishwa hiyo, utakuwa wewe tu.
Haleluya. Yesu aone tu umekamilika, ni hiyo story ishe.
Haleluya. Ni uongo utatoka, lakini ngozi utabaki na hii na mwili ni huu.
That is it. Mambo yote hayo ndio tunalia sio shida.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema kwamba mimi sasa mtu huyu tumekuwa na yeye hata wakati wote nimekuwa kifungoni.
Ni wizi utaondoka ndani yako ubaki uwe mtu tofauti. Anamwambia Onesimus ni yule yule, ni wakati unanyenyekea na njia hazitafunguka.
Ni yule, ni yule yule, unamjua tabia zake, unamjua vile alikuwa, ni yule yule na kuandikia tena kukuhusu.
Kwa sababu kuna wakati tunalia kwa imani, unasimama haleluya, unasimama katika misingi ya imani ukimwamini wakati ule mzito huo.
Huyu mtu unaona hapa ni yule yule.
Kuna wakati huo, hata wakati kama huu, kuna mtu ambaye anasimama na mimi, kuna mtu anasimama na wewe.
Haleluya. Nilisema kwamba ukiokoka, kama ulikuwa mwizi, usidhani hautawahi pata laini iko open ya kuiba.
Angalia huyo mtu anasimama na wewe hata wakati uko kwa shida, anakuja kukuangalia hata wakati uko jela, anaweza kuja kukuangalia hata ukiwa umegonjeka.
Usifikiri ukiokoka hautawahi pata kitu imewekwa vibaya unaweza iba.
Huyo mtu ni rafiki. Kwanza wakati umeokoka vizuri, sasa ile wokovu umeshika moto, ndio unapata hizo vitu ziko open sana.
Praise the Lord. Huyo mtu ni wa karibu, ni wa karibu. Ndiye akasema Paulo akaona mtu huyu hajaniacha hata wakati niko katika kifungo, hata wakati nimezuiliwa katika kifungo.
Hata mahali kimewekwa huwezi onekana ukienda naye, lakini huyo ako hivyo ndio kikuja kithibitishe wewe uliokoka.
Haleluya. Huyu mtu amekuwa pamoja na mimi.
Uliokoka. Kama we ni muongo, haleluya.
Hadi si ati ukiokoka huwezi pata dili ya uongo yenye inaweza ingiza 10,000.
Nilisema kuna siku hatutakutafuta hapa, saa zingine hatupatikani, unakuta haraka haraka ziko mara tunaenda crusade, mara tunaenda sijui wapi, mwezi mmoja unakuta umekuwa na mambo mengi zaidi.
Dili za uongo zitakuwa zinakuja sana sana sana, wakati ule msimamo wako umewaka moto, ndio ithibitike kwamba
Ni mambo yatakuwa yamebadilika wakati huo, na hali imebadilika, kila kitu imebadilika, maisha yamebadilika.
uliokoka. Usidhani ukitaka maovu na uovu na usherati na uzinzi utakosa hizo mipango yote, itakuwa wazi sana, utapata wengi sana wa kukupenda.
Sasa kuna wakati hata ndege zitakuwa zinakuwa tayari ndio ziwekwe twende. Haleluya.
Lakini ona siku ya
Kwanza kwenda hapo?
Hapana.
Hapana.
inamaanisha kuna wakati ambapo haukuaminika mbele za Mungu. Inamaanisha kuna wakati ambapo haukukubalika kabisa, matendo yako yalikataa, mipango yako ilikataa, haukukubalika. Sasa ni huyu tena umekuja ukamkubali Yesu na ukweli ndani yako,
Unarudishwa tena kwa yeye aone, si ndio? Huyu mtu ako sawa. Sasa angalia, mimi nikiwa Apostle Muriungi nimekaa na huyu mtu hapa, Mungu
Nimekaa na huyu mtu kwa siku hizo zote, na vile tumekuwa na yeye, na vile tumeonana, na vile nimempima, na vile yako huyu mtu sasa anafaa. Si ndio? Baba, niko hapa kuwakilisha kwamba mtu huyu nimekaa na yeye hapa, tumetembea na yeye hata mbali, tumeenda hata safari, tumerudi. Nataka kumwakilisha kwa saa hii, huyu mtu ako sawa. Kwa saa hii huyu mtu ako sawa. Hata unapotoa ushuhuda wa mtu huyu, hata unapompeana mahali popote, haleluya, unampeana vile nimesema, unaweka stamp, unaweka stamp barua yake hivi, huyo acha ingia hapo. Niko na hakika hiyo ndoa ataifanya vizuri, hao watoto atawalinda. Huyo mtu ako sawa, hana wivu. Huyu saa hii vile Mungu amemtayarisha ako sawa. Ni huyu huyu huyu. Ni ule hakukufaa chochote. Ni ule uliona hawezi akalinda hii nyumba. Ndiye huyu tena narudisha mara ya pili baada ya kubadilika. Sema kubadilika. Ndio Mungu akasema tumekuja kubadilika. Elewa, tumekuja kubadilika. Kuna mtu naona anang'ang'ana na kubadilika na shindwa, unang'ang'ana na kubadilika tuende wapi? Unang'ang'ana na kubadilika tuende wapi? Ati sasa tukae tukipembelezana, wacha uongo. Enda ufunge siku 3 ya dry. Ndio hujajua uongo utaupata tena. Enda ukose kukula siku 3, kukunywa maji na kukula chakula kuanzia saa hii. Hiyo ndio misingi, ndio vile tunapigana nayo. Ngapi? Na saa hiyo ni uongo unataka kutoa ndio ukubalike, kwa sababu sasa saa hii tukisema kupembelezana, Onesimus ndio huyu. Kile kinahitajika hapa sasa ni kuwakilishwa mtu huyu ako sawa. Haya mambo umekuwa ukililia sio shida. Hii kazi unaitana inaitana kila wakati sio shida. Lakini Mungu anataka nini? Badilika. Kuja sawa. Muite Mungu, mwambie Bwana niko hapa. Ah, haleluya. Mungu atende kwa jina la Yesu. Ah, nikisikia ushuhuda wa D3. D ngapi? Miaka ngapi? Alafu huyu mtoto anaelekezwa, anaambiwa twende. Ulipeleka wako wapi? Ah, hii si ushuhuda wa maana jamani. Si huyu Yesu amepata sifa leo. Praise the Lord. Ah, wanamuuliza huyu mtu ameponea wapi? Niko na B silent. Naingia university direct.
Amen.
Nikamwambia basi, si umeona Mungu? Haleluya. Si ndio hiyo? Hata nikafurahi nikaambia Mungu asante. Praise the Lord. Ikiwa Mungu ulinituma kufanya kazi kama huyu mtoto angeenda wapi? Ukiona mtoto anarudia shule mara tatu, ujue mtu anataka kusoma. Lakini kuna roho imezuia. Haleluya. Unajua mtu anataka masomo, anataka kwenda mbali, anataka kuinuka kabisa, anaona nyota yangu, laini yangu iko huku. Anakatalia huko. Lakini kumbe spirit yenye imekalia hapo itoki kwa mlango. Imemsukuma, inakatalia hapo, inamrudisha, akija inamrudisha mpaka akate tamaa. Ndio nakuambia cha muhimu nione umepiganiwa vita. Wale walisema hautapona waone umepona. Wale walisema hautafanikiwa waone ume. Sasa wale walikuwa wanasema huyu msichana hatapita, hatasoma tena, si hataendelea, si sasa watamuona. Haleluya. Wakisikia alama zake na aendelee kwa jina la Yesu. Na hata huko shule asome na apate kazi. In the name of Jesus. Haleluya. Ndio sasa ule alikuwa amekalia anga yake, mchawi aliyekalia anga yake akasema hapa hatutoki, amkute amepita na ameajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Akiinuka kuleta vita atakutana na madhabahu yenye inampigania kule ni moto. Sema moto. Haleluya. Kwa sababu huwa hawanyamazi, huwa wanaangalia tena, wanauliza ni wapi hiyo nguvu ya kumvusha imetoka. Wakija kuangalia watakuta ni madhabahu iko na Mungu, sio sisi. Ni nani? Mwenyewe ni nani? Afanya kazi yake. Ndio unasikia asipopita na wewe mchawi utajua hujui. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awatende mema. Tumekuja kubadilika. Tumekuja kubadilika. Tupate B plus A, A ni zetu. Si ndio? Hizo ni za watoto wetu kwa jina la Yesu. Tumekuja kubadilika, tutanunua mashamba, tutajenga. Haleluya. Tumekuja kubadilika, tuhubiri Injili. Uoga utaisha na utahubiri Injili kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Kile tumekuja ni kubadilika, tukubalike. Onesimus ni yule yule ninakuletea. Anaambiwa ni yule yule lakini hakuwa anakufaa. Hebu tusikie kama atafaa sasa.
Sasa namrudisha kwako,
Sasa namrudisha kwako.
nani kama moyo wangu mimi mwenyewe,
Na mimi kama moyo wangu mimi mwenyewe.
ningependa akae nami hapa anisaidie.